Leo pia ni birthday yake Fayma, binti mrembo kabisa anayejikubali kuliko wanawake wote, lakini pia ni baby mama ake Rayvanny. Tayari kupitia kwenye Instagram page yake ameshaanza kuposti posti ni namna gani na yeye alivyoipendezesha siku yake. Unafahamu ni siku ambayo mastaa wengi hawawezi wakaiacha ikapita tu hivi kapa, hata kama hawajafanya party basi wanahakikisha kwamba kuna maphotoshoot mapya. Kwa hiyo leo hakika jioni sijui tutashuhudia party ipi tuiache hipi, kwa sababu ukipiga jicho kule unakutana na Tanasha ambaye yuko Dubai kwa sasa, bata lake sio la nchi hii, lakini pia kuna upande mwingine kule Mama Dangote, huku kuna Fayma ambaye naye ameshaanza kutuwekea mapicha picha kama yote. Kama unavyofahamu ni mama wa maphotoshoot, na ndio maana kipindi kile Juma Lokole aliweza kurusha kidongo kwenda kwa Fayma na kumwambia muda wote anashinda tu studio nini nini, mwenzake Paula anasoma, lakini sasa hivi naona wote ni sawa tu. Fayma anapenda urembo, Paula naye anapenda urembo. Kitu ambacho nilichokigundua hapa kupitia kwenye Instagram page yake, namna ambavyo alivyoposti, kuna jumbe za kichokozi ambazo ameziambatanisha na picha zake, yani caption pambe kabisa. Ukijaribu kuzitazama ama kuzifikiria kwa makini, unaweza jua kwamba bwana mdogo Rayvanny kwa sasa tayari makazi yake yapo kwa Fayma ama ametua kwa Fayma. Ukisoma jumbe ama ukisoma caption ambazo ameziweka, lakini pia ukirudi kwenye comment, namna ambavyo wale watu wa karibu na Fayma wanavyoweka zile comment za kichokozi, lakini utani mwingine una ukweli ndani yake. Kama kwa Nandy amemuita Mama Kijacho, jamani. Sasa leo hii Nandy aweze akamuita Mama Kijacho Fayma, japokuwa stories za Fayma kuwa mjamzito ni muda mrefu kweli kweli tulianza kuzisikia, na watu wengi sana nilishaanza kusikia wanahoji, wanasema mbona sasa ile mimba hatuioni? Kuna vitu ambavyo mastaa unajua wanafanyaga. Yaani wakijua kwamba ni wajawazito, kabla haijachanganya na tumbo kuwa kubwa, wanawekaga maktaba ya picha. Yaani wanafanya photoshoot mapema kabisa afu wanazitunza. Hata kama birthday inakuja ndani ya mwaka huu na bado miezi haijakaribia, lakini wanajua kabisa nitakuwa na issue hii na nitakuwa na issue na siwezi kupoa kwenye mtandao, kwa sababu the more you post the more you gain a fans. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza, wanakuwa na akiba ya picha, wanakuwa na akiba ya kila kitu. Kwa hiyo kila siku unajikuta anakuwa na post, unaweza ukamuona ni yule yule, kumbe mwenzio vile alivyo sasa hivi ameficha ule ujauzito. Kwa pengine hiki ambacho anatuambia Nandy kwamba yeye ni mjamzito inaweza ikawa ni kweli, lakini pia sijui unakiwaza hiki ambacho mimi nakiwaza. Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye posti ambazo amezishare mrembo Fayma na kutujuza kwamba leo birthday yake na comment na hizo caption ambazo nimekwambia ni za kichokozi. Kuna kitu nimekuwa hapa najiuliza kwamba huyu Rayvanny amekuwa na kismati cha aina gani? Kwa sababu ukiangalia wasichana wote ambao tumewajua sisi ama tunawafahamu sisi kwamba ameshawahi kudate nao, akianzia huyu Fayma, Paula pamoja na Doi Resti ambaye video vixen kwenye wimbo wake wa Tekero, ambaye naye anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na huyu Rayvanny. Wote kwanza wanafanana fanana. Ukiangalia kimuonekano, ukijaribu kuangalia pia hata yes, rangi yao wote ni weupe. Ukiangalia miili yao sio minene, yani sio wanene, yani wanafanana fanana. Na ndio maana hata yule Dolly mpaka leo hii wanasema wanafanana na Fayma. Yes, huenda ndo kitu ambacho amekipenda, yani ni vitu vyake. Unajua kuna mtu ambaye unajua kabisa haya ni mambo yake, kama Alikiba alivyokuwa anahusishwa bana, kwamba yani ni kama ana ukaribu hivi ama Mange Kimambi anamtaka, unafahamu. Sasa akasema mimi nina vitu vyangu nikiviona nachanganyikiwa, lakini Mange Kimambi sio type yangu, ni mshikaji wangu, ni kama dada yangu. Kwa kuna mtu ambaye akiviona tu vitu vyake anajua yes hivi na ndio vitu ambavyo napenda kudili navyo. Kwa hata Rayvanny ukijaribu kutazama hapa, kwanza ukiachana na mionekano, lakini pia wote wamezaliwa mwezi mmoja. Paula birthday yake inakaribia tarehe 15. Ukija kwa upande mwingine huku wa Fayma leo tarehe 7 ya mwezi wa 7. Ukija kwa upande wa Dolly ambaye anahusishwa sasa hivi kwa kwenye mahusiano na Rayvanny, juzi kati tu hapa kwenye tarehe 4 au 5 alikuwa na yeye ana celebrate birthday. Ilikuwa ni tarehe ngapi ile hivi? Ilikuwa ni tarehe 5 kama sio 4, naye alikuwa na birthday. Tukaona makopakopa kama yote kutoka yeye, kutoka kwake na kwa Rayvanny wakiitana mfalme na malkia. Kwa unaona kabisa Rayvanny ni vitu vyake, ni mambo yake, na ndio maana wote wanakuwa wanafanana fanana. Tuje sasa kwa upande huu wa posti hizi hapa ambazo Fayma ameenda kuzishare moja kwa moja. Picha mpya kabisa na muonekano mwingine kabisa kabisa, amependeza kweli kweli. Akaja hii moja akaandika her birthday to me. Yes, ameandika hapa her birthday to me. Amevaa nguo aina fulani vya mabawa kama anapaa hivi kama mbu, tuseme huyu ni mbu, si dondola manani, wale wadudu fulani ambao wana mabawa. Sasa Aliandika her birthday to me. Kuna hii nyingine ambayo aliandika mvumilivu hula mbivu. Hapa kwenye mvumilivu hula mbivu ndo bado mpaka mimi napawaza mpaka sasa hivi. Ni kwa nini amesema hivi? Kwamba mvumilivu hula mbivu kwamba kutokana na age yake inavyozidi kukimbia, ama mvumilivu hula mbivu kwamba ameweza kuyavumilia mengi sana na kutokana na uvumilivu wake ndo umemfanya yeye sasa hivi aweze kula mbivu ama kutulia ama kuwa na furaha katika maisha yake. Je, anamzungumzia Rayvanny wake hapa? Kwa maana kwamba ameweza kumvumilia kweli kweli, vijembe ni vingi, masimango ni mingi, changamoto ni nyingi sana alizokutana nazo katika mahusiano yake, lakini sasa hivi ameweza kuyafurahia kwa sababu ameshamrudisha mtu wake. Ama ni kwa nini amezungumza hiki? Kwenye comment huko Muna Love naye alikuja, kuna kitu ambacho alikizungumzia. Hakuishia hapo Fahyma. Kuna hii nyingine ambayo alipost akasema flying into a new age with a full of happiness, yani vile unavyorukia katika mwaka mwingine ukiwa umejawa na furaha tele ama furaha kede kede. Nikianzia kwenye hii post yake ya kwanza alipoandika her birthday to me, wengi sana wameweza kucomment, akiwepo Nandy, akiwemo Tanasha, akiwemo Esma Platnumz na wengine wengi, Muna Love na kadhalika. Nandy alikuja akamuishi akamwambia hivi, her birthday mama Kijacho Fahyma. Nandy huyu ambaye anakaribia kujifungua na pengine tayari ameshajifungua, anamwambia huyu Fahyma kwamba her birthday mama Kijacho. Mama Kijacho ni jina ambalo tumelizoea, wanaitwa wale ambao ni mama vijacho kweli, yani kwamba wanakaribia kujifungua ama ni mama wajawazito. Yes. Kwa maana kwamba huwa inatumika hivyo. Sasa ni kwa nini amemuita mama Kijacho? Huenda ni kweli hizi taarifa sio za uongo kumhusu Fahyma kwamba ni mjamzito, kama nilivyokupa ile scenario kwamba the way unavyomuona mtu sasa hivi katika picha huenda sivyo alivyo kwa sasa. Ni vitu tu ambavyo aliviweka kwamba atavipost katika kipindi hiki cha ujauzito ili asionekane kwamba ni mjamzito. Tumepata kushuhudia kwa Lulu, tulipata kushuhudia kwa Jacqueline Wolper na watu wengine kama hao. Sasa alivyoandika hivi, Fahyma akamjibu akasema, naona aibu mimi bwana. Yani kwamba ameona aibu hivyo alivyomwambia yeye ni mama Kijacho. Tanasha Donna ambaye ni pacha wa Fahyma ambao wamezaliwa wote tarehe ya leo na mwezi wa leo akaandika her birthday. Fahyma akamjibu akamwambia thanks my love, thanks my and her birthday to you love. Na akamuishi na yeye birthday. Esma akamwambia her birthday my love, maisha marefu mdogo wake mimi, umependeza cha usumbufu. Fahyma akamjibu akamwambia asante mpenzi wangu, dada yangu, naishi mule mule kwenye misingi yetu. Ukishuka huku chini Muna Love akacomment akamwambia her birthday my love Mrs. Ray, muongoze mdogo wake Jaden jamani, muongeze mdogo wake Jaden. Fahyma akamjibu akamwambia thanks my Lina. Akaja akacomment akasema her birthday baby girl. Fahyma akajibu huku chini nakutana na nyingi kweli kweli. Huyo anamwambia more life baby, wanasema dadake mimi, I mean alimtagi hapa Fahyma alimjibu dadake mimi, I mean sijajua hapa hii imetokea wapi. Anyway, mwingine alicomment hapa akasema her birthday team. Comment nyingi siwezi kuzisoma, lakini ukija kwa upande mwingine hii ambayo Fahyma aliandika mvumilivu hula mbivu, Muna akaja akacomment akasema ukweli kabisa mdogo, sasa hivi umetulia na mume wako huna baya, mnatafuta mtoto, mimi nawapenda. Yani Muna na uchokozi wake alivyosema Fahyma kwamba mvumilivu hula mbivu, akaja na hii comment akasema ni kweli kabisa mdogo wangu, sasa hivi umetulia na mume wako kweli kweli, kwa sababu umeweza kuyavumilia na sasa hivi una furaha kwa sababu mpira umesharudi kwako kipa. Mwingine akasema hakika baby, huyu anasema kabisa baby, yani kwamba ni kweli mvumilivu siku zote hula mbivu. Mwingine akamwambia unazidi kuniogopesha ujue, yani anazidi kumuogopesha na hayo maneno yake. Ukija kwenye hii nyingine ambayo aliandika flying into a new age with full of happiness, kuna huyu Muna naye anapenda sana kucomment kwenye posti za Fahyma, akamwambia hapo ndo unazidi kumvuruga mnyaki akuzalishe mfululizo, hebu tulia kidogo mdogo wangu, sitaki jamani. Fahyma akamjibu akamwambia ila Damuna. Nimeona pia comment ya Sonia Mona Lisa, mtoto wa Mona Lisa, akamwambia her birthday babe, na wengi sana wameweza kumuishi huku katika kumtakia heri kwenye siku yake hii ya mfanano wa kuzaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7. Naye je, party itafanyika wapi? Sponsor wake ni Rayvanny ama ni nani? Ngoja tukae kwa kutulia, kwa sababu mapema hivi party huwa hazifanywi, watu wazima wanazifanya usiku. Kwa sasa hivi ngoja tumuishi, lakini baadaye tutakusogezea habari kadha wa kadha kuhusiana na birthday party zao. Achilia comment yako hapo, na una kipi cha kumwambia katika siku yake hii muhimu Fahyma. Lakini kuhusiana na hilo mama Kijacho ambalo Nandy amelikomenti kwenda kwa huyu, lina ukweli kiasi gani? Na hiyo mvumilivu hula mbivu, je, wewe umeshapata maana halisi Yeye kusema hivyo? Achilia kwenye comment hapo tuweze kuzungumza, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell. Mary Joseph.